Tumeshiriki uzuri tukio la mahafali ya moja kati ya utaalamu ambao pengine huwa tunausikia wa kurithishwa na mababu, lakini huu unarithishwa na mtu kwenda kwa mtu mwingine, na tuko naye muhusika wa ama mtaalamu wa dawa ambayo inatolewa hapa. Walau jamii inataka kufahamu huu utaalamu ambao unautoa ni kwa namna gani na nini ambacho likiona ukaamua kuja na mfumo huu wa kurithisha utaalamu kutoka kwako kwenda kwa mwingine.
Nadhani utaalamu huu, kwanza niseme tu kwamba ulivyouliza mfumo wa kurisishwa, mimi pia nimelisi kutoka kwa mzee wangu, na hata hawa nao wafundisha nao wanaenda kutengeneza mfumo wa kuwarisisha kulingana na elimu yetu tunaoitoa ni elimu ya vitendo, kwa sababu tunatumia kusoma dua ambazo tumerisishwa na mzee, lakini pia tunatumia mitishamba pekee ambayo tunaichuma na kutengeneza kuwa dawa. Baadaye tunasoma dua na kuibariki, basi tunaponyesha wagonjwa kwa njia hiyo.
Ni kitu gani kinafanyika kutoka kwako kwenda kwa mwingine hadi na huo utaalamu?
Kitu kinachofanyika manake mtu anabidi ajifunze, manake tunaita kusomea. Ndo kama leo umeona watu wamehitimu wengi, ni elimu anahitaji mtu asomee ndani ya miezi 6, tukiwa tunatoa darasa juu ya kusoma dua na miti, ili mtu awe nani kamili kufundisha pia na kusaidia watu. Waliohitimu katika familia hii kwangu mimi ni 108 katika siku ya leo, lakini pia kwa idadi nzima ambao leo tumewaaga ni takriban watu kama 400 hivi, au ukijumlisha na watu wa Katavi ambao walikuwa wanasomea juu ya walimu ambao nimewafundisha kazi wananisaidia majukumu. Kwa hiyo leo ni siku ambayo tumekusanyika pamoja hapa.
Huu ni utaalamu ambao inaonekana kwa mara ya kwanza Tanzania huenda tukaushuhudia. Nini ambacho unaweza ukawa unaiambia jamii, kwa sababu huenda kikawa ni kitu kigeni kwa jamii?
Ni kweli ndani ya jamii ni kigeni, lakini baadhi ya jamii wameshafahamu tayari kwamba Modesta ni nini, kwa sababu sisi tunatumia mtu tunapoanza kumtibu tunamwekea ishara ya msalaba kupitia dawa tunaotumia, ndio maana tukaita dawa ya msalaba, maana yake ni msalaba. Ukishamtia msalaba mtu anapona. Kwa hiyo ndio nguvu ambayo pekee tunaitumia pia.
Imeleta mafanikio tangu umeanza kutoa mafunzo ama utaalamu huu kwa jamii?
Imeleta mafanikio makubwa kwa sababu mimi nimeanza hii kazi tangu 2018 baada ya mzee kufariki. Kwa hiyo imeanza, mzee alianzisha 98. Kwa hiyo mimi 2018 ndo nikaianza rasmi, na mpaka sasa na wanafunzi wengi na walimu wengi niliowafundisha na bado wanaendelea kufaulu kama unavyoona.
Serikali ina sikio pana ambalo inaweza kusikia mambo mengi sana. Tumeona mpaka kiongozi mwakilishi wa wananchi ambaye ni mbunge Kishimba ambaye amekuwepo kama mgeni rasmi kwa siku ya leo. Kuna chochote ambacho unaweza ukaiambia serikali kupitia hiki ambacho nakifanya wewe?
Serikali mimi ninachotaka kuiomba zaidi ituunge mkono watu wa tiba asili na kutusapoti hususan katika upande wa vibali, lakini pia serikali tuelewe kwamba asili ni asili na kizungu ni kizungu. Pia tunaomba serikali tuelewe hilo.
Shukrani sana. Niko na miongoni mwa wahitimu wa ujuzi huu ambao ni tiba asili inayotolewa na kituo hiki ambacho kiko Kagongwa. Tumfahamu kwanza mwenyewe alafu baadaye atuambie sasa kurejea huko mtaani kwake nini ambacho anaenda kwenda kufanya. Kaka, mambo vipi?
Poa kaka, ni aje?
Safi. Waitwa nani na umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Samuel Salusumuni, nimetokea Izuga. Mimi ni mwanafunzi wa Hamisi Salusumuni ambaye natarajia kuhitimu masomo yangu ya dawa ya Modesta.
Unahitimu. Binafsi huu ujuzi ambao umeupokea, nini ambacho utakwenda kukifanya baada ya kurejea katika jamii?
Mimi kwa binafsi yangu nitakachoenda kukifanya moja kwa moja, kitu cha kwanza nitaenda kwanza kusaidia jamii kama vile kutibu watu. Yaani sasa hivi nimeshakuwa kama dokta ambaye nimekamilika kila kitu, ambaye nategemea kuchukua na leseni popote pale nikienda, nisitiliwe mashaka yoyote. Mimi kwa binafsi wangu na ujuzi niliochukua hapa, kiufupi tuseme kama magonjwa yote naweza kutibu, naweza nikatibu magonjwa yote, kumtengenezea mtu akatajirika, tayari nimeshakuwa furu kwa kila kitu, yani tuseme kwa ufupi.
Naitwa Silas Mikael Nkondo, natoka mkoa wa Singida, wilaya ya Manyoni.
Kutoka Manyoni kwa Wanyaturu. Umehitimu mafunzo haya, nini ambacho unaenda kukifanya kwa jamii?
Tena ukifanya nilichofundishwa na mwalimu, kutibu watu wagonjwa na mengine niliyofundishwa.
Unaizungumziaje ama unazungumziaje utaalamu ambao unatolewa hapa?
Huyo utaalamu unatolewa hapa na mwalimu ni utaalamu wa kisayansi. Ni utaalamu mzuri ambao unakidhi kiwango cha watu wanaohangaika na magonjwa, kulogwa, kuteswa.
Ina maana haya mafunzo moja kwa moja inaenda kuwa msaada kwa jamii.
Huo mafunzo yanaweza kuwa msaada kwa jamii, hususan wa jamii itakapopokea mapokeo yao, jinsi tutakavyowaeleza wakapokea, na watakuwa wameshanusurika.
Miongoni mwa watu ambao wamefaidika na dawa hii ambayo inazalishwa inaitwa Modesta, na utaalamu mwingi tumeona wahitimu hapa wanapata utaalamu kupitia hii dawa. Niko na miongoni mwa watu ambao wametibiwa kupitia hii dawa. Tumsikie mawili matatu kutoka kwake.
Mimi naitwa Joyce Charles, nimetokea Kagongwa. Mtoto wangu aliugua mwezi wa 3, nikapata tiba kwenye hospitali ya kwa Kitinga. Alipotibiwa baadaye tena akaanza kuugua, nikamleta hapa kwa Modesta. Sasa hivi mtoto na miezi 4, sasa hivi amepona, ana ugonjwa wa degedege wa kuanguka. Yaani dawa ya Modesta kuna wagonjwa mbalimbali wanapona.
Mi kwa jina naitwa Anastasia Emmanuel,
Unatokea wapi?
nimetokea Igunga.
Igunga, Tabora.
Ndio.
Tuambie kidogo, umepona kupitia hii dawa, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa kutingisika mwili mzima.
Ugonjwa ambao umekusumbua kwa muda gani?
Umenisumbua ndani ya miaka 2.
Na ulipata matibabu wapi na wapi na haukupata nafuu tofauti na kuja kwenye hii dawa?
Nilipata matibabu kutokea hospitali za wilaya, nimetembea kote lakini sikufanikisha.
Baada ya hapo sasa ukasikia kuna hii dawa ukaitumia.
Nikaitumia ambayo ni dawa ya Modesta ambayo ikanifanya na mimi nipate kuweza kupona mpaka dakika hii najisikia vizuri.
Umeitumia kwa muda gani hii dawa?
Nimetumia ndani ya mwaka mmoja.
Uko vizuri kabisa sasa hivi?
Niko vizuri.
Safi. Unawaambiaje wale ambao wanasumbuliwa na maradhi na hawajajua kwamba kuna suluhisho huku?
Ninawaambia njoni kwa Modesta, kuna dawa nzuri ambayo itakayoweza kuwaponesha vizuri na kuwatolea malazi katika mwilini.
Asante sana.